Nina wasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji, ya mjambo. Happy New Week. Ninawatakia wiki ambayo iko na mafanikio tele pamoja na afya njema. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Je, yaweza ikawa kwamba waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi katika hotuba ambayo aliweza kuitoa siku ya Jumapili tarehe 12 Januari mwaka 2025 ilikuwa ni ishara kwamba anataka kuondoka serikalini? Je, yaweza ikawa kwamba Muturi ameweza kuchoka na serikali ya Bwana Ruto, kwa hivyo basi anatafuta sababu ya kuondoka nayo katika serikali? Je, yaweza ikawa kwamba Muturi anataka kuondoka kwa serikali lakini hataki kujiuzulu, anataka aweze kumchokoza William Ruto kisha William Ruto aweze kumfuta kazi? Hilo ndilo tunataka kuweza kuangazia hapa, na ninataka niweze kuwaeleza. Nimekuwa nikifuatilia tangia jana siku ya Jumapili tarehe 12 Januari mwaka 2025 alipoweza kutoa ile hotuba. Je, viongozi wa serikali wameweza kupokeaje ile hotuba ya Justin Muturi, waziri wa utumishi wa umma? Unajua ile hotuba ya Justin Muturi iliweza kudhihirisha wazi kwamba kuna mgawanyiko ndani ya serikali. Hilo ndilo ninaomba tuweze kuliangazia, alafu tuweze kuangazia wabunge ambao ni wa chama cha UDA kutoka eneo la Mlima Kenya ambao wameanza safari ya kuondoka kwa serikali. So kama wewe ni mgeni, piga subscription, tusonge mbele kwa utaratibu, wapenzi watazamaji. Baada ya Justin Muturi kuweza kukashifu serikali ya Bwana Ruto kuhusiana na abductions ambazo ziliweza kufanywa na utawala wa Bwana Ruto tangia maandamano ya Gen Z, mambo mengi yameweza kutendeka. Watu wameweza kumshauri William Ruto amfute kazi Justin Muturi. Na nielewa wapenzi watazamaji, DCI wameweza kumsummon Justin Muturi. Viongozi wengi ambao wako ndani ya serikali wameweza kuzungumza. So Mutahi Ngunyi ameweza kumpea advice William Ruto kwamba aweze kumuondoa mtu ambaye anaitwa Justin Muturi kwa serikali haraka iwezekanavyo. Mutahi Ngunyi alikuja akachapisha hivi, wapenzi watazamaji, mimi siogopi kukueleza. Mutahi Ngunyi aliweza kusema hivi: Dear Ruto, Justin Muturi wants you to fire him. This will make him a hero in Mount Kenya. Like Gachagua, he is a coward. He will not resign. If you don't fire him, you are the weak one. My take, fire the sitaki kuongea hilo jina. Then he can fight Gachagua for Mount Kenya supremacy. Works for you. Unajua kitu ambacho Mutahi Ngunyi anafikiri kwamba Mlima Kenya watakuwa wanapigana kila wakati. Hapana. Mtu ambaye anaitwa Mutahi Ngunyi ndiye anapotosha William Ruto. Let me tell you, Mutahi Ngunyi, like this. You know, I'm a mere blogger, mtoto mdogo sana wa 27 years old. This year mwezi wa nane, yani mwezi wa tisa ninafikisha 27. But I can advise you. I can give you a good advice. Mutahi Ngunyi anaambia William Ruto kwamba Justin Muturi anataka aweze kumfuta kazi, alafu aweze kuonekana kama kiongozi mkubwa upande wa Mlima Kenya, jinsi ambavyo Gachagua sasa hivi aliogopa kuresign, William Ruto akamuondoa mamlakani. Sasa hivi yeye ni kiongozi mkubwa upande wa Mlima Kenya. Akamwambia kwamba hawezi akajiondoa kwa serikali.
Kama hautaweza kumfuta kazi, wewe ni mtu ambaye hana nguvu. Kwa hivyo akaweza kumwambia kwamba amfute kazi Justin Muturi haraka sana ili waende kupigana na Rigathi Gachagua upande wa Mlima Kenya. I can tell you this. Mtu mwenye anaitwa Justin Muturi has respect for Gachagua and he cannot fight Rigathi Gachagua. So maybe Justin Muturi anataka kuondoka ndani ya serikali. And let me tell you, Justin Muturi is from Mount Kenya East, mahala ambapo wamekuwa wakisema kwamba wanataka kura milioni 1 peke yake katika uchaguzi wa mwaka 2027. Na nielewa wapenzi watazamaji, Justin Muturi ni kutoka eneo la Mlima Kenya East, mahala ambapo wamekuwa wakisema kwamba wanataka kura milioni 1 peke yake. Maybe kuna kitu ambacho nimeweza kugundua hapa. You know, Justin Muturi has respect for Rigathi Gachagua. Na kuna tetezi kwamba Gachagua aliweza kununua chama something like DPP kuelekea kwa Gachagua. Na sasa hivi the facts remains that Gachagua hawezi akagombea kiti chochote. Mlima Kenya huenda ikawa kwamba wanataka kutoa mgombea kiti cha urais. Na maybe Justin Muturi huenda ikawa kwamba ameweza kupewa dalili kwamba aweze kuondoka pale akuwe party leader wa chama ambacho maybe Gachagua anaenda ku unveil, ndiposa waweze kumpendekeza aende kugombea kiti cha urais, kwa sababu number one, hii serikali imeweza kufeli. No one from Mount Kenya can contest for presidency unless is Rigathi Gachagua. Na Rigathi Gachagua sasa hivi ameweza kuzuiliwa, na mtu ambaye anaonekana anaweza kagombea kiti hicho ni Justin Muturi. So maybe kitu imeweza kupangwa hivi, Justin Muturi aweze kuondoka pale kwa sababu hii serikali imeweza kukua unpopular. Muturi anataka aweze kufutwa kazi, aende apewe uparty leader wa chama ambacho kinaenda kutolewa wakati wowote kuanzia sasa hivi chake Rigathi Gachagua. And I have been telling you this, there is a fallout in Ruto's cabinet. Na nielewa wapenzi watazamaji, there is a fallout in Ruto's cabinet. Na Justin Muturi ni mtu wa karibu sana na Rigathi Gachagua. And I can tell you the fact. Juzi tuliweza kumwona yule aliyekuwa waziri wa ICT alikataa uteuzi wake William Ruto wa kumtuma kama kamishna kuelekea taifa la Ghana. Unanielewa wapenzi watazamaji? Alikataa uteuzi ule kuelekea taifa la Ghana. Kipindi ambapo aliweza kukataa, wapenzi watazamaji, William Ruto aliweza kumuondoa pale kwa sababu aliweza kuletwa na mtu ambaye anaitwa Rigathi Gachagua ndani ya serikali. Gachagua ndiye aliweza kuleta ule waziri mwenye alikataa ule uteuzi wa William Ruto, kwa sababu unamuondoa kwenye cheo cha waziri alafu mtume kamishna, ni kana kwamba umeweza kumfukuza kutoka taifa letu la Kenya. So ishara kwamba wana Mlima Kenya wameanza kufunguka macho. Na nielewe mpenzi mtazamaji, Donald B Kipkorir ameweza kusema hivi: Honorable Justin is an honorable man. Few, especially those in government, will never speak the truth to power. Many of those surrounding President William Ruto can never tell him the truth. One obvious truth in this government: security agencies are involved in extrajudicial abductions, torture, killings and disappearances of Kenya youth. When a government resorts to extrajudicial methods to deal with petty offenses like defamation, it loses moral authority to govern. President William Ruto is obligated by law to demand immediate end to extrajudicial processes, and we need a judicial commission of inquiry to investigate all these involved, financed, authorized, enabled and participated, and even those ODM turncoats encouraging extrajudicial abductions, torture, killings and disappearances. Not doing it now is delaying the inevitable. One day all of them will be brought to justice. Time waits for criminal justice. So unasikia Donald Kipkorir yeye ameweza kusema kwamba watu wote wanaogopa kuambia William Ruto ukweli ndani ya serikali, lakini mtu ambaye anaitwa Donald B Kipkorir peke yake ndiye ameweza kuamua kuzungumza ukweli na kuambia William Ruto yale ambayo yanaendelea, kwa sababu we cannot be in a banana country whereby ukizungumza unakujiwa. They want to use extrajudicial means to silence the government critics. Tukitoka kwa reaction ambazo zimeweza kutolewa baada ya Justin Muturi kusema kwamba serikali hii inapaswa kuweza kumaliza utekaji nyara, DCI wameweza kumsummon mtu ambaye anaitwa Justin Muturi aende kuelezea zaidi kuhusiana na mambo na abductions. So swali langu ni hili. So DCI tangia mwezi wa 7 mwaka uliopita, kipindi ambapo mtoto wa Justin Muturi alipoweza kutekwa nyara, walikuwa wanasubiria mpaka 2025 Justin Muturi aweze kuzungumza ndiposa waweze kumuita kuelekea upande wa DCI office Kiambu Road aende kuandikisha taarifa. Does it mean that hawa wazazi wa watoto ambao walikuwa abducted wasipoongea mambo na abductions, jinsi ambavyo walikuwa abducted itaisha, lakini wakiongea wataitwa waende kuandikisha taarifa? Barua ambayo iliweza kutoka DCI iliweza kusema kwamba Directorate of Criminal Investigation press release for immediate release. Update on status of investigation on cases of abduction in the country. Further to the Inspector General's update on cases of abduction dated January 6th, 2025, the Directorate of Criminal Investigations, DCI, takes note to today's statements by the Cabinet Secretary for Public Service Performance and Delivery Management of Kenya, Honorable Justin Bedan Muturi, who has expressed a sense of despair on the outcome of investigation on abductions. We wish to reassure the public that most of the abductions cases that were reported to the police have been successfully investigated and are now pending before court. Investigations into the current cases will be no exceptional. So DCI wanasema eti kwamba baadhi ya kesi ambazo ziliweza kuripotiwa kwamba iliweza kutekwa nyara, eti kwamba zimeweza kufanyiwa uchunguzi. Uchunguzi gani ambao umeweza kufanyiwa na majibu gani ambayo wameweza kutupea? Why are they lying to Kenyans? Even DCI is lying to Kenyans. Kumaanisha DCI inatumika na utawala ambao uko mamlakani. Why are they lying to Kenyans that wamefanya uchunguzi na wamepata majibu na hayo majibu sisi wa Kenya tuoni? Wakaendelea kusema kwamba the alleged case of abduction involving CJ Justin Muturi's son is active before DCI Kilimani, considering that only the son volunteered to record a statement. We wish to invite CS Muturi and any other person with information on the incident to record statement with DCI Kilimani. We continue to appeal. Okay, the DCI has so far opened several inquiry files that are at various stages of investigation, and the same will soon be forwarded to the ODPP upon conclusion of investigations. We continue to appeal for the support from members of the public who may be having any information that can assist in these investigations to share the same with us in confidence. The DCI reaffirms its steadfast commitment to ensuring that all abduction cases are thoroughly investigated and the culprits brought to the book. So unasikia DCI wameweza kumuita Justin Muturi aende kuandikisha taarifa. Sasa swali langu ambalo wapenzi watazamaji nauliza ni hili. Does it mean that DCI walikuwa wanasubiria mpaka Justin Muturi aweze kuzungumza ndiposa na wao waweze kumuita aende kuandikisha taarifa?
Ladies and gentlemen, does it mean like that? DCI is failing Kenyans. Mbona DCI wanaamua kutumika? Kwa sababu it is now 6 months tangia maandamano ya Gen Z, mtoto wa Justin Muturi alipoweza kutekwa nyara alipokuwa anashiriki kwenye maandamano ya Gen Z. Hadi wa leo, does it mean that kesi ambayo imeweza kuandikishwa kwenye tume ya DCI inachukua almost 1 year kuweza kufanyia uchunguzi na kuisha? Kulingana na mimi, kitu ambacho nimeweza kugundua, wapenzi watazamaji, kuhusiana na haya maneno ambayo Justin Muturi aliweza kusomea serikali ya Bwana Ruto kwamba abductions ziweze kuisha, na ikaonekana kwamba kuna mgawanyiko ndani ya serikali kuhusiana na haya mambo ya abductions. It seems that kwa hii miezi 6 tangia Justin Muturi alipoweza kuondolewa kwenye cheo cha Attorney General akapelekwa kuwa waziri wa utumishi wa umma, kwa hii miezi 6 tangia mwaka jana, inaonekana kwamba Justin Muturi roho yake haikukuwa kwa serikali, but aliweza kukubali yale mabadiliko ndani ya kamati ya waziri ili aweze kuchunguza, ajue ni nani ambaye aliweza kuteka nyara mtoto wake na aweze kujua ni nani ambaye anawateka nyara wananchi, kwa sababu once a time Justin Muturi aliweza kuhudumu kwenye kitengo cha National Security Council, hivyo anajua details za Kenya. Na inaonekana kwamba sasa hivi Justin Muturi amekwisha pata jawabu na anajua ni nani ambaye anawateka nyara wananchi. Namba 2, kitu ambacho nimeweza kugundua, Justin Muturi wants Ruto to fire him. Not resign, wants Ruto to fire him and he joins Rigathi Gachagua's side. After there, he will be appointed the party leader of the team since Rigathi Gachagua cannot vie for any seat. That is my observation. Tuweza kumalizana na mambo ya Justin Muturi. So ladies and gentlemen, kitu ambacho kimeweza kunishangaza ni hichi. Inaonekana kwamba Rais Ruto ameanza kupoteza umaarufu upande wa Mlima Kenya kabisa. Ninamaanisha nini, wapenzi watazamaji? Saa chache baada ya siku ya Jumapili Justin Muturi kusomea utawala wa Bwana Ruto kwa kuweza kufeli kumaliza abductions na kukataa kusikiliza ushauri ambao wanapewa kuweza kuendeleza taifa la Kenya mbele, mbunge wa Gatanga Wakili Muriu ameweza kukosana na William Ruto na akamsomea peupe kutumia lugha ya mama upande wa Mlima Kenya. Huyu ni mbunge wa Gatanga, anamsomea William Ruto peupe. Inaonekana kwamba mgawanyiko umeanza kuonekana ndani ya mawaziri, kamati ya mawaziri, ndani ya chama cha UDA, na huu mgawanyiko unakuja kipindi ambapo Gen Z wameweza kumwambia William Ruto 2027 hautaweza kurudi mamlakani. Ninakuomba uweze kusikiliza hii kanda, japo wanazungumza kwa lugha ya Gikuyu, lakini hapo chini ukiweza kuangalia imeweza kufanyiwa translation. Utakuwa unafuatilia hapo chini uweze kuona kitu ambacho anakizungumza.
Njuge atĩ nĩ iciaraga ũru ona mwenekete atĩa aiteithie. Niĩ mwenyewe I'm the founding member of UDA party. Ruto okaga gwakwa kunyua cai hwaĩ-inĩ akarugĩrwo nĩ mũtumia wa kahawa, tukaria tukabanga wega wa andũ a kĩrĩma. No hĩndĩ ĩrĩa oire Bible na igũrũ ũguo akiuga Mungu nisaidie, ambĩrĩria hau akĩambĩrĩria ũhoro wa maheni, roho wa maheni ũkĩmwĩka atĩa? Ũkĩmwĩkĩra. Twarĩkanĩire atĩ wambĩrĩria wĩra wake wa mbere nĩ wĩkĩra andũ ciringi mũhu, nĩtuo twamwĩraga na aigĩrĩra gĩtĩ rĩ, nĩ ciringi amwĩkĩre kana kũmũruta? Nĩ kũmũruta. Agĩcoka akĩambĩra kĩndũ gĩtagwo roho wa ũici. Thĩna ũyũ mũraigua wa SHA na SHI na housing Macio mothe he mũndũ ũbangĩte aikie magotore kĩ tanjĩra atĩrĩrĩ, haha nũtarĩ gwake nyũmba yake haha, nũ ũtarĩ nyũmba haha? He mũtarĩ nyũmba na nĩguo ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩra bata nĩ barabara ya gũthiĩ kũrĩa mũndũ arathiĩ mũciĩ gwake kana nĩ nyũmba? Nĩ barabara. Mũkĩmenya hau nĩ roho wake rwĩtagwo wĩi. Wa gatatũ nĩ roho wa ũragani. Wa gatatũ nĩ roho wa ũragani. Niĩ tũtiahotete thĩ nake ona tũgeka campaign twĩkaga maũndũ marĩa mekĩtwo nĩ thirikari ĩyo ĩngĩ ma kũnyita andũ arĩa mana mabinga makamaikia Yulivayala na kũmoraga, acio thirikari ndĩgeka. In fact, acceptance speech yake oigire maũndũ macio marekagwo kũu ma human rights abuse, kũraga ciana, ndageka atĩa. Rĩu nĩ mũronire mũthenya ũrĩa ũngĩ atĩ history ĩtarĩ yaiguĩka ona hĩndĩ ya Mau Mau, mũthũngũ ndoraga ciana, anĩoraga ciana. Nĩguo atuĩkĩte atĩ arutwo mahĩtia, handũ ha mahĩtia macio athondeke, tondũ mahĩtia meragwo nĩ mahĩtia nĩ gũcokerwo, handũ ha gwĩka ũguo aranyita ciana ageka atĩa? Akoraga. Na ndĩmwĩre acio anake atano acio marahonokire tondũ nĩ tũrariũkirie cira wake ũrĩa warĩ wa ICC wa 2007 2008. Tũraiga cira ũcio warũgamio nĩ tondũ witnesses othe nĩ moragirwo. Rĩu twĩna witnesses atĩ nĩ aroraga anake aitũ na airĩtu arĩa maramwĩra nĩ mũndũ wa maheni, arĩa maramwĩra nĩ raiya bũrũri, arĩa maramwĩra atĩ ena roho wa ũragani. Na.
Karibu tusonge mbele wapenzi watazamaji. Kwa hivyo kama wewe ni mgeni, kila ambacho ninakuomba zidi kupiga subscription, zidi kulike video, zidi kushare content zetu kuelekea kwa grupu 1, 2, 3. Nimeweza kuona baadhi ya wabunge kutoka eneo la Rift Valley wakianza kusema kwamba oh, sasa Mlima Kenya wameanza kutumia ukabila, wameanza kupiga William Ruto vita kwa sababu William Ruto ni Mkalenjin. Let me tell you, baada ya Mlima Kenya kukataa William Ruto mpaka wabunge kuanza kuonekana kwamba huenda wakahama kutoka kwa chama cha UDA waende kuunda chama chao cha Mlima Kenya, na inaonekana kwamba huyu mbunge wa Gatanga yuko njiani kuhama aingie upande wa Rigathi Gachagua. Hapa hivi kadi ambazo zitatumiwa ni ukabila. Nimeweza kuona watu wengi wakisema kwamba eneo la Mlima Kenya limeamua kupiga William Ruto vita kwa sababu yeye ni Mkalenjin. Let me tell you the fact. Nothing like that. Nothing like that, ladies and gentlemen. William Ruto anaongoza ile taifa la Kenya vibaya. Lakini sasa ndugu zetu ambao ni wabunge kutoka eneo la Rift Valley wanasema kwamba William Ruto anapigwa vita kwa sababu yeye ni Mkalenjin. So hapa hivi tribal cards itaenda kutumika. Siasa za ukabila zitaanza kutumika hapa ili iweze kuonekana kwamba William Ruto anapigwa vita kwa sababu yeye ni Mkalenjin. Lakini wale ambao wanampiga William Ruto, yani wale ambao wanasema eti kwamba William Ruto anapigwa vita kwa sababu yeye ni Mkalenjin, hawataki kuona kwamba tangia William Ruto alipoweza kuingia mamlakani hatujaweza kuona maendeleo. Hawataki kuona kwamba tangia William Ruto alipoweza kuingia mamlakani, licha kwamba aliweza kusema kwamba there will be no extrajudicial killings, Wakenya wameweza kuuawa wengi sana. Ni serikali gani ambayo imeweza kuwaua watoto eti kwamba umeweza kukataa serikali? Uliona Moi akiua watoto? Uliona Kibaki akiua watoto? Uliona Uhuru Kenyatta akiua watoto? Serikali ya William Ruto is the worst government. And that is the reason as to why wananchi wengi wameweza kuikataa. Number 3, it is because of fake promises. Ahadi ni nyingi ambazo Rais Ruto hajaweza kutimiza. Kitu hichi kimeweza kufanya Wakenya wengi kukataa serikali ya Bwana Ruto. Overtaxation, misuse and mismanagement of Kenya taxpayers money. Tunatozwa ushuru mwingi lakini zile pesa hazifanyi kazi. Sasa basi, watu wengi wakikataa serikali hii, unaanza kusikia wameanza kuvuta kitu ambacho kinaitwa tribal cards. Kufika 2027 unaona hii serikali kweli itakuwa imara? Muona mbunge wa Gatanga ameweza kuonyesha dalili kwamba Hatakuwa ndani ya serikali. Meweza kuona Justin Muturi na yeye ameweza kuonyesha dalili kwamba yuko mbioni kuondoka kwa serikali. Hatujui ni lipi ambalo litatendeka kesho. Uliona Oscar Sudi akimsomea vikali sana mtu ambaye anaitwa Kimani Ichung'wah upande wa Eldoret. So sijui kama Kimani Ichung'wah ameweza kuketi chini akafikiria ujumbe ambao Oscar Sudi alikuwa anasema eti kwamba upande wa Rift Valley wao hawana vita, hawapigani vita. Sijui wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji kuhusiana na haya mambo ya Justin Muturi pamoja na huu mgawanyiko ambao umeweza kuonekana ndani ya chama cha UDA, wabunge wakionekana wanataka kutoka ndani ya chama hicho waende kuunda chama chao. See you in the next video. Pole sana kwa hii kanda kukua mrefu, but ilikuwa napitisha ujumbe. God bless you, God bless you in this week. May your plans succeed in this week. I wish you a happy and healthy new week.